Sasa ndugu zangu Waislamu, malaika wa Mwenyezi Mungu wanapokuja hapo ulimwenguni wanakuja kiasi gani? Wanavyuoni wengine asema ile siku ya Lailatul Qadri, yadhiqul ardhi bil malaika, ardhi inakuwa finyo, inakuwa na shida kwa malaika. Malaika wanateremka wengi sana. Ile tanazalul malaikatu waruhu fiha, ni malaika wengi ajabu wanaoteremka hapa duniani. Kwa hiyo ardhi inakuwa imejaa malaika wengi, wote wanakuja kushuhudia waja wa Mwenyezi Mungu wanafanya nini. Sasa wale malaika wakukute msikitini, au pengine nyumbani umeshindwa na usingizi, ulikuwa na nia ya kwenda kuswali tarawih, kuswali tahajjud, ukashindwa na usingizi, pia ni kheri, ulikuwa na nia nzuri, malaika wanakukuta hapo. Lakini waje malaika wakukute katika Lailatul Qadri uko na dumna, umekaa kwenye dumna usiku na malaika wamekuja pale. Malaika waje wakukute uko kwenye karata, wakukute malaika uko kwenye keram, wakukute uko katika banda la video, wakukute katika kipindi. Malaika haya, malaika wanakukuta wewe umeshika simu na chati au unafanya mipangilio yako. Sasa wewe leo inapelekwa rekodi yako, ulikuwa katika mambo hayo kwa miaka mingapi? 83. Je, ni faida ni hasara? Itakuwa ni hasara kwa mwanadamu, kwa sababu ikiwa mtume kiumbe bora ambaye hakuna kiumbe bora kama mtume, lakini yeye alikuwa akijitolea siku 10 zote anabaki msikitini kwa ibada. Kumbuka mtume huyu hana madhambi. Huyu mtume ambaye kwamba siku 10 anabaki msikitini na kukesha usiku na mchana kuwa pale, huyu hana madhambi.